Kuna wengine wana dini za kuhubiri miujiza, kuhubiri miujiza. Na mtu akisikia mambo ya miujiza anavutiwa. Mimi sina mtoto, nikienda huko nitapata mtoto. Mimi sina kazi, nikienda huko nitapata kazi. Mimi ndoa yangu imevurugika, nikienda huko mambo yatatengamaa. Hivyo watu wana imani hizo kwa sababu ya mvuto wa hiyo kwamba miujiza. Watu sasa hivi wapo rahisi sana kukimbilia kitu ambacho kinaitwa miujiza. Watu wanaenda kutafuta miujiza, yaani watendewe miujiza katika maisha yao, ndicho wengi wanachotafuta. Kama hatuko makini, tutapotoka na mwishoni tunaangamia, tutaangamia kabisa, kwa sababu tutavurugwa na mwishoni tutamwacha Mungu, tutakata tamaa na tutamwacha Mungu. Wako mtu anaweza kajiamkia tu akajiita nabii, mtu anajiamkia akajiita mtume, akaanza mafundisho yake. Anaanza mafundisho tu, mtu amejitokezea tu, anaanza mafundisho yake na kuvutia watu kwa namna mbalimbali, na unaona watu wanaanza kufuata. Anavutia watu kwa namna mbalimbali na watu wanasadiki, wanaamini, wanaenda huko. Niliwahi kuona clip moja, mhubiri mmoja amesimama ndani ya pipa, pipa lina maji, pipa limemfika kiunoni na kuna maji, alafu ana kikombe, yeye yumo humo ndani, yumo humo ndani, sijui ameoga kwanza, sijui, na ipo na kikombe, na watu wanakuja kwa mstari, watu wanakuja kwa mstari, wana shida mbalimbali, watu wana shida mbalimbali. Basi anachota yale maji kwenye humo alikosimama, anachota na kile kikombe, anachota hivi, haya, mtu anakunywa. Mtu anakunywa. Watu wanakuja mstari kama tunavyokuja labda wakati wa kutoa sadaka au sio wakati gani, au kukomunika. Watu wanakuja namna hiyo, wanakunywa maji haya ambayo mtu si ameoga humo ndani na amesimama humo. Klipu nyingine niliwahi kuona mtu mhubiri amekaa kwenye stuli ndefu, stuli ndefu kabisa, na ana maji, alafu wanakuja watu, wanakuja watu, yale maji ana, kwa sababu katika stuli ndefu, basi mtu anakuja yuko kwa chini yake, anachukua ile maji ananawa uso, ananawa uso, haya maji aliyonawia yanamdondokea huyu mtu aliyoko hapo chini, anaondoka. Hivyo hivyo watu wanakuja kwa watu wengi tu, watu wengi tu. Labda watu wameshasadikishwa kwamba kwa kunywa maji hayo au kwa kumwagikiwa maji hayo shida zote zinaisha. Labda ni watu wameshasadikishwa namna hiyo. Kwa hiyo siku hizi wako wahubiri wa aina mbalimbali ambao wana rubuni watu, wanavutia watu kwa mafundisho yao, na watu wanakwenda huko, watu wanakwenda, watu wanakuwa na imani, wanakwenda huko. Itafikia hatua sasa hata watu watanyeshwa vitu vya ajabu. Watu watanyweshwa vitu vya ajabu kwa sababu ya kuamini. Au mtu utaambiwa kwamba mtu labda ni maskini, unaambiwa haya, funga macho, fungua pochi yako, haya, fanya hivi na nini. Baada ya muda pochi itajaa hela. Au endesha gari ukiwa umefumba mikono utapata gari. Vitu vya namna hiyo.
Na mengine ambayo yanaendelea mnayajua, na mengine ambayo baada yatazuka yatatokea, na watu wanamiminika huko maelfu kwa maelfu kwa sababu wanatafuta miujiza. Huhitaji kutendewa makuu kwa kuyumbayumba. Ukiwa na imani yako thabiti na una changamoto zinazokukabili, ukimwomba Mungu kwa hiyo imani thabiti, changamoto hizo zinapata suluhisho. Ila kama huna imani thabiti, matokeo yake ndiyo hayo ya kuanza kuyumba yumba. Na familia nyingi zinaanza kusambaratika kwa sababu mmoja anabakia mwaminifu katika imani yake na mwingine anaanza kuyumba yumba. Tuseme wazazi, labda mwanaume anabakia na imani yake bado Katoliki, na mwanamke anayumbishwa, kwa sababu akina mama ni rahisi sana kuyumbishwa, ni rahisi sana. Hata mapepo yanashambulia kina mama zaidi kuliko wanaume, sijui kwa nini. Ni rahisi sana. Kwa mwanamke ni rahisi sana kuchukuliwa na mafundisho ya hivi hivi. Sasa katika familia ukute mwanaume bado anamebakia na ukatoliki wake safi, lakini mama katika familia anaanza kuyumba yumba, kesho kule, kesho kutwa kule na kadhalika. Ule uthabiti wa familia haupo tena, uthabiti wa familia unatoweka kwa sababu huyu anaanza kukumbatia imani nyingine, anaanza kuyumbishwa yumbishwa, na tena wakati mwingine anaanza kaja na mafundisho ya ajabu ajabu ya kupinga hayo ya Kikatoliki, ya kupinga hayo ya Kikatoliki. Ndugu zangu, tuwe imara, tusiwe watu rahisi wa kuyumbayumba. Tusipeperushwe kama makaratasi. Tunapeperushwa kama makaratasi sasa hivi kabisa. Ukiangalia sema kwenye kunakotolewa mahubiri mbalimbali, wako watu ambao wanaotoka katika ibada huku katika kanisa Katoliki, wamemaliza ibada, alafu baada ya hapo anaenda huko. Jamani, tubakie imara katika imani yetu, tusiyumbe yumbe. Tafadhali tusiyumbe yumbe, tubakie imara. Ukikubali kuyumba yumba, mwishoni utakata tamaa na utaangamia, kama nilivyosema, utaangamia. Hizi wiki mbili za neema za kutufanya tuimarike zaidi, tuje kwa wingi, tuwaambie ndugu zetu huko majumbani, marafiki zetu sehemu mbalimbali, waje kuchota neema katika hizi wiki mbili. Twendeni katika mlima wa Bwana, twendeni nyumbani kwa Bwana tupate kufundishwa ili tutembee katika mapito yake. Tumesikia